Tuelekee mkoani Dodoma sasa, ambapo baada ya kutoka huko Arusha, huko Dodoma mwandishi wetu anatuarifu kuwa baadhi ya wakazi wa eneo la Kikuyu Kusini mjini Dodoma wamemwomba waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi kuingilia kati mgogoro uliopo baina yao na manispaa ya Dodoma ili kuweza kupata haki yao.
Wakazi hao wamesema mgogoro huo unafuatia hatua ya halmashauri ya manispaa hiyo kupima mashamba yao kwa ajili ya kuyarasimisha, huku baadhi yao wakiwa tayari wamejenga misingi ya nyumba zao, kitendo ambacho wametaja kuwa kinaweza kuwakosesha haki yao. Mwandishi wetu ni Idi Maalim na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Manispaa ya Dodoma changamoto yake kubwa ni migogoro ya ardhi kati ya CDA na wananchi.
Ni mkuu wa wilaya Dodoma mjini Dr. Jasmine Tisekwa akikiri kuwepo kwa migogoro ya ardhi zaidi ikihusu eneo la mji mkuu Dodoma, ambapo kila uchao Dodoma sasa ni ardhi, ardhi, ardhi. Katika eneo la Kikuyu Kusini katika barabara kuu iendayo Iringa, wananchi wanalalamikia kitendo cha wataalamu wa manispaa yao kwa kushirikiana na kampuni binafsi ya Wise Plan kupima ardhi yao bila ya kushirikishwa, wakiutuhumu zaidi uongozi wa kata yao.
Tulichofikia hapa ni kwamba mtendaji na diwani ndiyo aliyofikisha mgogoro huu hapa. Na kimsingi huyu mtendaji tulishamkataa siku nyingi, na tuliwahi kwenda naye, tuliwahi andamana pale kwamba tuende kwa mtendaji, akaenda akachukua polisi akaleta pale, watu wakatishiwa, wakafukuzwa, wakaondolewa.
Wakazi hao wanapaza sauti zao kwa waziri mwenye dhamana ya ardhi na mamlaka ya juu.
Naibu waziri juzi wa ardhi alisema hivi, mwenye haki ya kupata eneo shamba likishaboreshwa kwanza ni mwenye shamba, awe ndio wa kwanza, mtu mwingine afate baadaye. Leo hivi mkuu wa wilaya anakuja kufuta ile kitu, yeye kwa Magufuli kama ni nani? Na tulipiga mna picha. Sasa kama tupiga picha feki ili uchaguzi upite, afu wametugeuka, basi waseme, kwani si uchaguzi mwingine utakuja?
Jambo la kwanza, asimamishe habari hii ya kuja kugawa kwa viwanja vya watu bila ridhaa ya wenye viwanja, kwa sababu viwanja hivi ni mali ya watu ambao kila mmoja amegharamikia kwa namna yake.
Akizungumzia mgogoro huo, mkuu wa wilaya Dr. Jasmine Tisekwa amesema kuwa kamati inayosimamia migogoro ya ardhi ndani ya manispaa ya Dodoma iko tayari kupokea majina na nyaraka za wahusika ili haki itendeke.
Kama kuna mtu yeyote alikuwa anakidhi vigezo vile vya pagale au msingi au nyumba, halafu jina lake halikuwekwa kwenye orodha, waniletee yale majina, halafu mimi na kamati yangu ya ulinzi na usalama tutakwenda kuhakikisha, halafu hao watu lazima waingizwe nao kwenye orodha. Hiyo ndo tulivyoamua. Lakini sasa kwa upande wa kufanya mikutano isiyo halali, niliwaambia kuanzia sasa nyinyi hiyo kamati yenu mkikaa mkafanya mikutano isiyo halali na kufanya maamuzi itawakosti. Kwa sababu gani? Mnadai haki kwa kuvunja sheria.
Aidha, Dr. Tisekwa amesema kuwa suala la ardhi limekuwa likichukuliwa kisiasa na hivyo kuchochea hasira za wananchi katika maeneo mengi mjini humo.
Kwa hiyo utakuta hapa Dodoma matatizo kama hayo yapo mengi, hata pale Nane Nane ambapo tunategemea kujenga stendi ya mabasi tayari wameshajitokeza watu. Eneo la polisi wanajenga wameshajitokeza watu. Kwa hiyo yote hiyo ni katika kusema wanataka fidia au viwanja. Kwa hiyo matatizo ya migogoro ya ardhi ni mingi, isipokuwa tu mimi ninachosema kama tutaiamua kwa kisiasa zaidi tutapata matatizo, kwa sababu mji wa manispaa tayari umeshapimwa huko kwenye ramani kwamba hapa ni nini, hapa ni nini.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.